Zanzibar. Siku chache baada ya kumalizika mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi mjini Dodoma, baadhi ya wana CCM Zanzibar wameuelezea uamuzi ya baadhi ya viongozi kuvuliwa wanachama na wengine kufukuzwa ni uamuzi sahihi wenye lengo la kukiimarisha chama. Wamesema uamuzi huo muhimu katika kukijenga heshima chama hicho na wameridhishwa na hatua zinazoendelea kuchukuliwa katika mageuzi ya utendaji wa ndani. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na ZBC kwa nyakati tofauti katika maeneo ya mji wa Zanzibar, baadhi ya wananchi wamesema kuwa utaratibu huo utaweza kuleta mageuzi ya kiutendaji sambamba na viongozi kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Hata hivyo, wameomba uamuzi huo kufanyika na Zanzibar kwa kuchukuliwa hatua kwa viongozi ambao wanakwenda kinyume na kukiuka maadili ya chama na kuendelea kusimamia ilani ya chama kwa vitendo.
Tishi tunapofanya mageuzi. Kwa hivyo naibu katibu mkuu mpya huyo ndugu yetu Abdallah, Dr. Abdallah Mabodi ni mzuri kwa chama na ataweza kuendana na sambamba na wakati wa chama. Na hata aliondoka si kama alikuwa mbaya, muda tu umefika kubadilishana, na hiyo ndio kwenye chama chetu tunafanya mabadiliko mara.
Kwa kweli wawe waadilifu sana kwenye kazi, kwa sababu unapopewa kazi na dhamana unapopewa lazima uitumikie vile ipasavyo.
Lakini CCM naipongeza kwa mabadiliko yake, ni mazuri. Na mwenyekiti, mabadiliko haya yasiishie Tanzania bara tu, yaje na visiwani.
Na nimefurahishwa na mabadiliko. Tena jambo moja ninaloliomba, uongozi, tume iliyochaguliwa na Magufuli ije kufanya kazi Zanzibar. Changamoto hatupewi nafasi, vijana hatupewi nafasi, tunanyimwa ndani ya chama nafasi.
Katika kikao hicho cha halmashauri kuu na mkutano mkuu wa CCM kilichofanyika mwishoni mwa wiki, mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli na katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana wametoa ufafanuzi juu ya maamuzi hayo. Ripoti kutoka katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.